Mkeka uchani, auchani, pari cheza ushinde kwetu mkeka uchani, burudani isoumiza, kubeti swajira, beti kistaarabu.
Habari za leo?
Wema.
Namshukuru Mungu ndugu yangu.
Ehe, bwana, mchezo wa leo mmeweza kushinda kwa ushindi mwembamba.
Ndio.
Unaozungumziaje kwa ujumla mchezo?
Kwa kweli mchezo ni mchezo, Simba ina wachezaji wazuri, lakini mchezo tuliocheza sio mzuri kutokana na kwanza kocha anatuangusha.
Kabisa.
Hakuna kitu ambacho kinachotusononesha kama ikiwa muda wa kufanya sabu unaona kabisa makosa mchezaji yani keshapotea.
Anachelewesha.
Kwa nini usimuingize mchezaji mwingine?
Anachelewesha.
Lakini yeye anasubiri mpaka watu wamwambie. Ila anasema hivi, kama mimi anijui, mimi yule kocha anaondoka. Sisi nitaongea na viongozi wangu, lakini yule kocha ataondoka. Si bado kocha hatujapata.
Aondoke!
Haiwezekani sisi tunakuwa tuna wachezaji wa bei ghali.
Unafanya sababu mashabiki.
Alafu vile yani sababu zinazofanyika Matola anashindwa kumwambia kocha kwa sababu kocha haongei naye.
Mwenzake.
Na hizo habari tumepata leo kama Matola haongei na kocha mwenzie. Lakini ninachomwambia hivi, mi Kiingereza sijui, yeye Kiingereza anajua, lakini watamfikishia hizi habari. Lazima kocha aondoke. Sisi kocha bado hatujapata.
Abadilike.
Si unanielewa bwana? Mechi kama ile pale hata uniamshe mimi saa 10 za usiku.
Najua kupanga.
Si unanielewa? Yaani napanga mapema kabisa na shughuli inamalizika mapema.
Kabisa. Mapema.
Si tunalala na viatu sisi, ingawa tumeshinda lakini tunaenda kulala na viatu.
Eti.
Si tunaumia. Si tunaumia.
Okay, ukija kuangalia aina mchezo, goli la kwanza, tathmini ambazo zinaonekana kwamba kama ni offside. Unazungumzaje goli la kwanza la John Bocco?
Nataka nikwambia hivi, Simba ni timu ya serikali.
Sio offside.
Wao kama wanaumia wacha waendelee kuumia, lakini sisi tunachotaka pointi 3. Na tumezipata, basi hazina.
Na vile
Sisi hatuna tatizo na hilo.
sio offside ile.
Si umeelewa bwana?
Fanya anajaribu kubadilisha wachezaji kila mechi. Sasa unapobadilisha wachezaji kila mechi, usibadilishe wachezaji zaidi ya wawili au watatu. Leo kabadilisha wachezaji watano. Kwa hiyo mwalimu pia anaonekana hana plan B timu inapofungwa. Amechelewa kufanya substitution. Kwa hiyo tuna mashaka mpaka na huyu Senzo mwenyewe. Katuletea kocha wa namna gani? Kocha hana uwezo kabisa. Kwa hiyo Senzo amuondoe huyu kocha. Kama atashindwa na Senzo mwenyewe pia ataondoka.
Ukija kuangalia tumeona leo ameweza kumwanzisha John Bocco. Meddie Kagere alikuwa yuko sabu, lakini mchezo uliopita mashabiki wa Simba walikuwa wanasema kwamba Meddie Kagere uwezo kama umeisha. Kwa hiyo walikuwa wanataka kwamba John Bocco aweze kuanza au ianzishwe double striker.
Hapana. Pale double striker Meddie Kagere na John Bocco, na katikati kwenye kukaba pale ni Fraga na Mkude, lakini mwalimu amebadilisha. Pale angeweka Fraga na Mkude, alafu mbele angeweka Meddie Kagere na Bocco. Bocco hajaisha.
Lakini Mkude ana kadi tatu za njano.
Mkude leo na kadi tatu na njano, sawa, akamweka Fraga, lakini leo anaonekana Shibobo hakuwa vizuri. Kwa hiyo ilikuwa afanye substitution mapema. Mwalimu amechelewa sana kufanya sabu. Kama angefanya sabu mapema isingekuwa hivi. Alafu Haruna Shamte sasa hivi performance yake iko chini. Hawezi kuchezea Simba. Asante.
Okay. Okay, mambo vipi?
Ah, safi. Habari ya saizi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Performance ya Simba umeona vipi mchezo wake?
Mimi yani leo sijafurahiwa na performance ya Simba, ila tu ninachokiomba tu kwa mwalimu, hizi mechi sasa hivi sio za kujaribu wachezaji, kwa sababu sisi kila mechi ni fainali. Namshukuru Mungu leo tumepambana, tumepata magoli mawili, ila ninachowaomba tu mwalimu, yani ni bora angebaki Jiani kuliko Shamte. Shamte ajitume, ina maana Kapombe bado nampa nafasi. Ila ninachokiomba tu wana Simba, msikate tamaa, tuendelee kuisupport Simba. Timu bado tunayo nzuri, tuendelee kupambana. Mwalimu tuendelee kumpa muda, japokuwa na yeye aendelee kutufurahisha. Mwalimu hajatuconvince bado mwalimu. Sisi mwalimu hajatuconvince. Tunachotaka sisi Simba tunahitaji matokeo, sio matokeo ya jioni. Sisi tunahitaji mapema tuone mpira wetu. Sisi Simba.